Nipo na Yusuph Athumani, nyota mpya wa Fountain Gate FC. Nataka tuzungumze naye namna ambavyo anaiona klabu yake mpya, lakini pia maandalizi kuelekea michezo mingine ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara na michuano mingine ikiwemo mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans. Uko poa?
Niko salama alhamdulillah.
Mambo yanakwendaje?
Niko vizuri kabisa, sijui wewe.
Salama. Hongera kwa kujiunga na Fountain Gate.
Asante, Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Ilikuwa ni rahisi namna gani na kwa nini umeichagua Fountain Gate katika nyakati hizi?
Ujue kazi yetu sisi asilimia 90 si wachezaji huwa hatuchagui vilabu, ni vilabu ndio vinatuchagua, kwa sababu kila klabu kina mahitaji yake. Kwa klabu inapoona ina uhitaji na wewe, inakuwa bahati nzuri. Mimi ni mtu ambaye nilibahatika au nimebahatika kuwa kwenye macho ya watu wa mpira kwa ukubwa zaidi. Kwa watu wengi wananifahamu na bahati nzuri watu walishaona kile ambacho ninakifanya. Kwa haikuwa ngumu hata kupata nafasi ya kuweza kufanya kazi na Fountain Gate kwa wakati huu. Yes.
Unaamini ulioyapanga yanaweza katimia kupitia Fountain?
Insha Allah naamini inawezekana kwa sababu sehemu yoyote unaenda hakuna ambaye anakuwa na matarajio ya mashaka. Yes, matarajio yangu ni mazuri sana kwenye klabu hii kwa sababu ni klabu ambayo ina namna nzuri ya ufundishwaji, wachezaji namna wanavyocheza ni namna nzuri ya ukubwa na ni ukubwa wa mwalimu. Mwalimu anavyofundisha, nadhani hata mashabiki namna wanavyoona timu inacheza, unaona kabisa ni sehemu ambayo mchezaji yote anatamani kuwepo na kucheza. Yes, kuna vingi vitu vizuri ambavyo nimebahatika pia kuviona nikiwepo hapa ndani. Kwa na imani mafanikio lazima yatakuwepo kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Najua ataweka mkono wake, tutafanikiwa zaidi ya vile ambavyo pengine hata ilitokea mwanzo.
Ulishawahi kusajiliwa kwenye timu ambayo viongozi ndio walikutaka zaidi na sio kocha kwanza, na ilitokeaje kama ni kweli ulisajiliwa namna hiyo?
Mimi naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu, si kwa ubaya, kwa sababu kutakiwa na viongozi na ama kutakiwa na kocha sio kitu kibaya kwenye football, kwa sababu malengo ya klabu, mwalimu na viongozi ni kitu kimoja. Ndio maana ikaitwa klabu ambayo kila mmoja aliyeko kwenye klabu nia yake ni kutimiza mahitaji ya klabu na klabu iweze kusogea mbele. Lakini kwa enga swali ambalo umeliuliza wewe, nasema mimi sijabahatika kuwahi kwenda kwenye klabu pasina mwalimu kuwa amenihitaji. Na bahati hiyo, yani vilabu vyote ambavyo nimeenda nimekuwa nikiaminiwa na walimu na wamekuwa wakionyesha sana nia ya uhitaji wangu kwenye klabu, na hata baadhi ya vilabu ambavyo sijawahi kwenda na vimewahi kunitafuta, huwa ni kitu cha kwanza huwa nauliza kwamba mwalimu ndio mhusika mkuu wa hili jambo. Lazima nizungumze na mwalimu kabla sijaweza kufanya mazungumzo hata na klabu. Lazima nijue mwalimu ananihitaji kweli au la. Yes, kuna bahati hiyo ya kuwa mwalimu kwanza kabla ya management.
Ni mara ya kwanza kuja kufanya kazi na kocha Mohamed Muya ama ulishawahi kukutana naye huko mwanzoni?
Ni mara ya kwanza kufanya naye kazi. Lakini nilipata kujianza kujifunza kabla hata sijakuwa na malengo ya kuja kwenye klabu. Kwa sababu namna anavyocheza yeye, timu yake inavyocheza, binafsi yangu ndo namna style ambayo napenda kucheza. Yes, eneo la mbele watu kukimbia sana ndo sehemu ambayo strength yangu mimi ni zile movement ambazo naona niliona kwenye klabu mwalimu anavitumia sana. Kwa hiyo nilipata pia wasaa kufanya naye training karibu wiki 2 mpaka 3. Nimeona na nimejifunza vitu vingi sana. Yes, kiasi kwamba mimi binafsi yangu natamani, siwezi kusema natamani kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anapanga, ila kama ningeliwahi kuwa naye kabla, nahisi kuna mahali ningekuwa nimefika mbali zaidi kulingana na vile kwa muda mchache vitu ambavyo nimeviona. Ni mwalimu fulani anayefundisha mpira, mwanadamu yoyote anayecheza soka wa kiume ana uwezo kuelewa. Ndio maana timu yake inafanya vizuri na bahati nzuri nimepata nafasi ya kuwa mmoja wa watu wanaohitajika kuongeza kitu kwenye klabu yake. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo.
Tuzungumzie wewe binafsi. Umepita timu nyingi ikiwemo Young Africans, ulienda Coastal kwa mkopo, ukaenda nje, ukarudi. Katika hatua zote ambazo umepita, kuna nyakati ulipanda na kuna nyakati ulishuka. Kimpira hii tunaizungumziaje na kwako wewe binafsi unaitafsiri vipi?
Binafsi yangu mimi ni mtu ambaye kwenye maisha yangu yote sijawahi kuchukulia kitu chochote negative kwa mara ya kwanza. Yaani chochote kinachokuja huwa naweka mtazamo chanya kwanza, kwa nini kimekuja, kwa sababu nachomshukuru Mungu pia imani ipo. Yes, kwa naamini hakuna kitu kinachotokea bila Mwenyezi Mungu kusema. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anakuwa katikati yake ni sababu tu. Kwa hiyo hana paa kukileta kile kitu, ila Mungu ndo ameamua. Kwa hiyo binafsi yangu sijawahi kuziona kama kupanda na kushuka, bali ni changamoto ambazo Mwenyezi Mungu anazileta katika kuimarisha kwenye utafutaji wako na kusogea juu zaidi, kwa sababu watu wanasema, vitabu vinasema, maneno wahenga wanasema, hili ndio kinachopondwa sana. Kwa hiyo challenges zote zinakuja kwa mtu ambaye anaweza kuzihimili. Kwa binafsi yangu hiyo unavyosema kupanda kushuka, mi kwangu huwa nazipitia naziona kama ni mchakato wa kujifunza na kuendelea kupiga hatua zaidi kwenye mafanikio.
Kesho Fountain mnakwenda kukutana na Young Africans, ni waajiri wako wa zamani. Kuna advantage yoyote kwako wewe na sehemu uliopo, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji waweza kuwa unawafahamu na ulishawahi kucheza nao pamoja?
Yes, kuna uwezekano huo ambao unausema wewe. Kwa namna yoyote, hata wewe kwa mfano umepanga kwenye nyumba, ukatokea ukahama, akaja mtu mwingine, kuna baadhi ya vitu unajua kila wakati vitu vinabadilika, ndio maana hata una ligi yetu inabadilika, mahitaji ya klabu, system ya klabu inazidi kubadilika. Siwezi kusema kila kitu kwa wakati huu nakifahamu, lakini kuna ile idea au kuna ile namna ya mimi kuishi pale tu ikanisaidia mimi binafsi pamoja na wenzangu kuweza kufanikiwa kufanya vizuri dhidi yao. Hivyo.
Kwa hiyo mechi unaionaje kwa upande wako?
Mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa nzuri kwa sababu tumejipanga, mwalimu ametupa vitu vizuri zaidi na kitu kizuri kila mtu anaona ambavyo Yanga wanafanya. So mwanadamu yeyote anayecheza mpira anatamani kuonesha kitu kizuri dhidi yao, kwa sababu ni moja ya vilabu vitatu ambavyo ni bora kwa sasa kwenye ligi yetu. Kwa hiyo kukutana na klabu ambayo imo miongoni ya timu tatu bora ni jambo zuri la wewe kufanya jitihada zaidi, kwa sababu ndio inaonesha wewe uko katika level gani. Yes, kwa hiyo ni jitihada zitatufanya sisi kuweza kuwadhibiti kesho. Ni furaha yangu pamoja na wachezaji wenzangu. Mtu yeyote anatamani kucheza mechi kubwa kama hizi, kwa sababu Tanzania nzima imekaa kwenye TV inaangalia. Kwa kila mtu anakuwa ni urahisi kuona kile ambacho wewe umebarikiwa.
Je, una shauku ya kuwa kuweka rekodi yako mechi yako ya kwanza ndani ya Fountain Gate unakutana na waajiri wako zamani, ama wamalize kwanza mechi hii ndio ucheze?
Kucheza ni mipango ya mwalimu. Yes, ni mipango ya mwalimu. Kitu ambacho nakishukuru mimi ni kwamba tayari ni mchezaji wa Fountain Gate. Kwa habari ya kucheza kesho itabaki kuwa mazoezi ndo atakaoamua na mwalimu mipango yake jinsi kama ataona anahitaji kutumika katika siku ya kesho, hilo jambo linaweza likawa ni zuri sana kwangu mimi ni kama mchezaji kulingana na mechi yenyewe husika.
Na bila shaka unajiona uko tayari?
Mimi niko tayari kwa sababu nimekwambia na wiki karibu 2 au 3 niko ninafanya mazoezi na club. Kwa niko tayari kivita, ni wakati wowote mimi naenda kushambulia.
Umejiunga na Fountain Gate, pengine watu gani ambao kwako ndo tunasema ni watu wako wa karibu zaidi, kwa sababu tunajua unapoenda sehemu mpya lazima mazingira yanakuwa ni mapya, watu pia wanakuwa ni wapya, japokuwa mnaweza kuwa mnafahamiana kwa mbalimbali.
Kwa watu wanaonifahamu wanajua mimi ni mtu aina gani, labda kwa msaada wa watu ambao wanifahamu ambao wanaangalia kupitia TV, mimi mtu ambaye nimeenda karibu vilabu vyote, sijai kuwa na daraja la namna ya watu kuwa wa karibu kati yangu. Kwa sababu mimi nina moyo msafi, mimi ninavyosema hivyo, nina bahati ya kupendwa na watu kwenye klabu. Yaani sijawahi kwenda kwenye klabu nikanikuta na misuguano na watu, either wachezaji au la. Kwa namna ambavyo nimeingia mimi, kwanza namshukuru Mungu nimepokelewa vizuri kulingana na team system, jinsi ya timu ilivyo, ina uendeshaji mzuri, timu inaishi kama familia. Yes, nimekuta mwalimu ametengeneza kitu kikubwa sana kwenye klabu, ndio maana inafanya vizuri. Kwa hiyo haijakuwa challenge kwangu mimi kufikia hatua ya kuchagua watu kuwa nao, kwa sababu nimekuta watu wote wako kwenye daraja moja na mwalimu amefanya timu kutokuwa na matabaka. Kwa hiyo mimi ni mmoja ambaye nimeongezeka kwenye familia kuwa Mmoja na si kuwa na watu baadhi pembeni ambao labda ninawafurahia wengine siwafurahii. Nashukuru kwa hilo, kila mtu niko naye vizuri.
Hongera.
Asante.
Nafasi unaochezea ni nzito kweli kweli. Umejipangaje kwa hili bwana? Watu watamani kukuona ukikaa benchi tena.
Ni kweli, ni kweli. Benchi kucheza ni nyakati ambazo zinaamuliwa na mazoezi na Mwenyezi Mungu pia wakati huo amekubariki vipi, kwa sababu ujue kila hatua na kila step unayopiga sio wewe tu ambaye una uhitaji nayo. Sehemu yote kwenye muunganiko maana yake kuna ushindani, kila mtu anaitaka. Kwa hiyo inabaki hapo ni Mwenyezi Mungu kuweka baraka zake baina yako wewe na mtu ambaye ni mpinzani wako kiuchezaji, lakini ni mwanafamilia mwenzako katika kutimiza mahitaji ya mafanikio ya ile taasisi ambayo imewaajiri. Kwa challenge ambayo mimi ninaikuta nayo saizi ni kwamba nimekuta watu wameshafanya vizuri zaidi. Kwa mimi nina haja ya kufanya kile ambacho wamekifanya au zaidi ya vile ambavyo wamefanya. Na bahati nzuri tunashirikiana kwa uzuri. Kwa hiyo naamini klabu tunaweza tukaifanya klabu ifikie malengo ambayo inahitaji kupitia sisi challenge zetu, namna ya kupata nafasi, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye anataka kukaa nje. Yes, naamini sio mbaya, sio challenge mbaya kwangu mimi, ni challenge ambayo naamini itanijenga. Yes.
Tumalizie, unatamani kurudi kwenye timu za Simba na Yanga na Azam?
Binafsi yangu mimi, malengo yangu na tamaa yangu siku zote ni kuwa katika kiwango bora, kuwa katika level ambayo Tanzania ikizungumzia mchezaji muhimu kwenye timu ya taifa niwepo. Haijalishi nipo kwenye klabu kubwa, haijalishi nipo kwenye klabu ndogo, haijalishi nipo nje au nipo ndani. Lakini malengo yangu na tamaa yangu ni kuwa mmoja ya wale watu ambao wanaweza kuifanikisha Tanzania kwenye football ya mpira kwa namna yoyote ile, nikiwa kama mshambuliaji ambaye ana faida kwa nchi.
Asante sana.
Shukrani pia.
Asante sana. Bwana mtazamaji, huyu ni nyota mshambuliaji mpya wa Fountain Gate FC akizungumza mawili matatu tokea amejiunga na klabu hiyo katika dirisha hili dogo, lakini pia akieleza mipango yake katika soka. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Kishamba TV.